Na viongozi nao wakijibu kwamba ni kweli tulisomewa tukazikubali. Nafikiri mashabiki watu wa kwanza wa kuwalalamikia wa kwanza waanze kwa viongozi wao wa timu. Yaani walikubali vipi hii kanuni? Cha kwanza. Pili ndo tutaenda huko kwenye bodi ya ligi ambao wanatunga hii kanuni. Lakini kwanza tuanze kwa wao viongozi. Kwa sababu kama waliikubali wakaona it's okay, tutawalaumu sana bodi ya ligi, lakini tuanzie kwa viongozi wetu wa vilabu, walikubali vipi hii kanuni?
Lakini kuna mdau mmoja naye ameleta concern yake hapa. Sijui, lakini kwamba ananiambia tuliambiwa kwamba kiafya tusisalimiane kwa kupeana mikono.
It's a fair play mkule. Asi ndo asema kipindi kile cha corona, kipindi kile cha corona. Lakini hapo sasa ndo maana mimi nataka, sijui kama Popat anasikiliza, hebu niangalie, inawezekana kanitumia. No, mpaka saa hizi hakuna kitu.
Na mimi namtafuta hapa Karim Boimanda.
Yuko.
Watuambie.
Hizi kanuni zipo unajua.
Tuliweke sawa.
Kuna kuwepo, alafu kuna ile wenyewe wathibitishe. Maana kuna muda wanasema hatukuambiwa hizo kanuni.
Sikiliza, hizi kanuni zipo na zimepitishwa. Mdau mmoja ananiambiaje na amenitumia hapa, hizi hapa naziona hizi kanuni. Ananiambia hizi kanuni zinatungwa na kupitishwa vilabu vyenyewe sio bodi, na vilabu vyenyewe sio bodi.
Asi ndio maana mkule. Yaani kuna kusema hiyo, alafu kuna viongozi wanatokaga ujue. Hivi wewe kwani wewe mgeni hapa Tanzania mkule? Viongozi huwa wanatokaga wanasema bwana hii kanuni sisi hatukuwahi kuambiwa. Hapo ambapo unaweza ukarudisha swali, ulikubali vipi uanze kucheza ligi bila kujua kanuni?
Hau labda kama ulikuwa una chat wakati haya yanaendelea na wamba wenzio kwenye vikao.
Nyenye mtakuwa surprised nyinyi na nchi hii.
Sisi tunasubiri ikitokea, kwa sababu haya mambo yanaenda kimaandishi, yanaenda kimaandishi na utaratibu pia.
Sasa sikiliza. Hii kanuni iko wazi tena, ni kanuni nadhani ni ya hii hapa.
Iko wazi kweli mkule. Mimi ninachotaka pia uthibitisho. Yaani hapa kuwa wazi tunaijua, and then ni kama vile wamejifungia kwenye chumba. Mashabiki na wanachama wao vilabu vyote 16 wanataka pia wasikie kwao viongozi. Wanataka kusikia, yani mashabiki wanataka pia kusikia.
Hii mmeipokeaje?
Wanataka kusikia uthibitisho kutoka kwa viongozi wao kwamba mlikaa chini na mkaikubali hii kanuni. Kama waliikubali, basi mashabiki na wanachama kwanza waanze kuwahoji viongozi wao, mliikubali vipi hii kanuni ambao kitafsiri ni ya fair play.
Viongozi wao mlikuwa mmevaa miwani?
Kwa kama waliikubali tuanzie hapo, and then ndo tutarudi bodi ya ligi. Tunaweza tukafanya ramification hii kidogo tukaifanyia kwanza marekebisho kwamba ni kwa sababu mechi tatu mkule, 3 games
Mwanaidi, umesema atakiwa kupigwa faini ya kukosa mechi tatu na shilingi ngapi?
Na adhabu je? 500,000.
500,000.
500,000.
Mtee lazima utoke. Hata kama Masau, yani yeyote,
Mpaka milioni 2. Tena hiyo 500,000 inaonekana kama vile wamewafanyia fair.
Masau Bwire, Tobias Kifaru, jamani.
Sawa.